Remember the time, eh? Yes. Wednesday Night Live leo hii inaanza kinamna hiyo, tumerudi na unafahamu kwamba katika ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani ni playoff. Golden State Warriors wakiwa wanaendelea kufanya mambo yao dhidi ya Denver Nuggets. Nafahamu kuna mtu ataweka maneno yake kidogo hapa kwamba ni mechi za awali, lakini leo kwa upekee kabisa ninaye makamu wa Tanzania Basketball Federation au Vice President wa Tanzania Basketball Federation Rwehabura Balongo, miezi mitatu baada yeye na wenzake kuingia kukiongoza chama cha mpira wa kikapu. Kwa kawaida wapo ambao wanaongoza vyama ambao wanapenda kutoa progress za vyama vyao pale walipochaguliwa, walipo na wanapoelekea. Na yeye Rweha toka tunaanza naye mapema kabisa, sawa na kila baada ya miezi mitatu nitakuwa nakupa progress ya kile ambacho kinaendelea. Basi muda ni wakati mzuri kabisa leo hii na tukiwa katika playoff za NBA kuweza kuwa naye hapa katika studio zetu iliyoko maeneo ya Mbezi. Hapa unasema ni Rainbow studio mpya ndani ya Just Fit. Vile vile Just Fit Kijitonyama, lakini pia Just Fit ipo ndani ya Mlimani City na Just Fit pale Arusha. Sasa nigeuke kwako kukukaribisha Rwehabura Balongo. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Mambo vipi?
Naendelea vizuri kabisa.
Been a while, sio?
Kabisa tangu nafikiri mwaka jana ndio tuliongea.
Tangu mwaka jana.
Yep.
Tangu mwaka jana, lakini ni miezi nilikuwa subiri ikifika miezi mitatu naweza nikasema sasa tunaweza tukapiga one on one, si ndio?
Mitatu. Napiga one on one miezi mitatu, 19 days, 100 days ndio wakati wake huu.
Well, kwa viewers ambao wanatuangalia moja kwa moja, utakuwa wengine wamepata mshangao, wengine watakuwa wanataka kujua kwamba kweli kiongozi kaamua kwenda na ametoa ahadi kwamba kila baada ya miezi mitatu atakuwa anatoa progress za maendeleo ya kile ambacho anakifanya.
Ndio.
Chama cha shirikisho la mpira wa kikapu kwa muda sasa limekuwa likilegalega kutokana na mambo mbalimbali ambayo yalikuwepo yamepita huko nyuma, kutokuwa na program ambazo eleweka, kalenda ya mashindano, lakini pia kuangalia opportunity ambazo ziko nchini kwetu kwenye sekta mbalimbali kuweza kukuza mchezo huu. Wewe mpaka hivi sasa na tunapozungumza ndani ya miezi mitatu, unaona nini kimesogea wapi katika yale malengo ambayo mmejiwekea at least ndani ya mwaka?
Unajua kitu cha kwanza ambacho muhimu, tulivyoingia tuliangalia vitu vya compliance. Kwa hiyo unaangalia management compliance, nita explain hiyo, and then unaangalia regulatory compliance, and then unaangalia pia na financial compliance. Hivyo vitu vitatu. Kwa hiyo turudi kwenye management. Kwa hiyo ukiangalia structure ya TBF, kuna rais, makamu wa rais, katibu, makamu wa katibu, and then kuna commission huku chini. Sasa kwenye hizo commission ziko nafikiri 9 au 10. Tulitaka kuhakikisha pia mikoani, sababu hiyo structure ina reflect pia mikoani. Sasa huyu kamishna wetu, let's say wa finance, hawezi akawa anafanya kazi Tanzania nzima vizuri kama wenzake hamna peers wenzake kule mikoani. Kwa hiyo tukahakikisha hizi commission zote pia lazima ziwe na wawakilishi kwenye region zote, kwenye upande wa management. Kitu kingine tukaangalia, okay, kwa mfano kwenye mambo ya finance, okay, huyu treasurer kwenye mikoa wanatakiwa walete audited financial statements. Kwenye sera ya michezo inasema hivyo. Sasa lakini hatuna kwa sababu ya mfumo uliopo wa kuchagua watu, ina maana mtu yoyote anaweza kuingia kwa popularity, sio by profession. Na ile position just ukiangalia kwa maelezo ya sera inahitaji tayari mtu ambaye ana credentials za CPA. Kwa hiyo hicho pia ni kitu ambacho tulihakikisha kule mikoani pia tunatoa wito kwamba lazima katika hiyo position pia tuwe na mtu ambaye atafanya hivyo ili tuweze kucomply financial compliance. Umeona? And then tukaangalia structure ya TBF ilivyo. Commission zote zimekuwa zikifanya kazi peke yake. Sawa? Lakini ukiangalia mfano ikija kwenye commission ya ukocha, anakuwa na kozi ya ukocha au ana task ya kwenda kufanya clinic. Nani anayemhitaji? Atahitaji commission ya mashule iwe involved, commission ya wanawake iwe involved. Kwa hiyo hao watatu, kocha, commission ya wanawake na mashule, siku zote watakuwa wanafanya kazi pamoja.
Whether wanataka au hizo zote zina involve kwa pamoja. Kwa hiyo tukaangalia kunahitaji pia restructuring ya functions.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hiyo ni moja ambapo tume restructure. Tuna mkutano tarehe 29, tarehe 30 mwezi huu ambao tuta reveal hiyo structure mpya kwenye organization ambayo watajua kwa nini sasa hivi wanafanya kazi kwenye groups. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo kuna hiyo ya structure. Kwa hiyo ukienda sasa kwenye upande wa financial, ndio nikahakikisha kwamba tuhakikishe watu wamelipia fee zao zote na pia wana bank accounts, wana proper watu wa CPA ambao wataweza kufanya vitabu sahihi, kwa sababu hiyo ni kitu ambayo pia ni challenge tuliyokuwa nayo. Unavyoenda kwenye partnership, hivyo ni vitu ambavyo ni muhimu. Partners wako wao wana require ku provide audited financial statements hata kule wanapopeleka hela. Kwa hiyo sasa ilikuwa ni muhimu pia tuweze kuwaweka kwenye position hizi regions kwamba wao pia waweze kucomply kwenye hivyo vitu kama hivyo. So ukiangalia sasa tumeenda kwenye management, tumeenda kwenye financial. And then sasa ukija kwenye huu upande mwingine ndio unakuta tunaweka matarajio ambayo kuhakikisha pia tuna match all the goals na strategic plans in terms of basketball operations and trainings, vitu kama hivyo ambavyo tuhakikishe kwamba all regions wana comply.
Oh. Naam, kiasi nadhani sasa watu watakuwa wameelewa na kuelewa kile ambacho mlikuwa nacho mmekistructure kabla mjaingia na kile ambacho mmekiona sasa hivi kinachopaswa kufanyika. Sasa hebu tuangalie mmeweka mfumo huo, na kwa sasa hivi kwanza huo mfumo ambao mmeweka unafanya kazi vipi? Maanake lazima kila kitu kiwe kina changamoto zake. Mpaka sasa hivi mwitikio mikoani katika maeneo hayo ambayo umetaja hapa yanaendaje?
Nafikiri mikoani wameanza kuelewa goal yetu, even a form of communication now tumeweka platform ambayo ni through email, tunakuwa na formal, yani tuna run kama ni kampuni ya kawaida. Kuna formal ways ya communicate vitu vya internal na kuhakikisha zinafikia rasmi, kwa sababu nafikiri in the past tulikuwa tunatumia sana WhatsApp. Sasa WhatsApp, mfano mimi nikiingia kwenye message zangu nakuta messages karibu 1000 na sitasoma kitu, nitaangalia ya mwisho tu. Kwa hiyo lakini kwenye email siku zote ipo na ni record. Kwa hiyo pia ina allow continuation baadaye, hata sisi tukiwa tumeondoka kwenye uongozi, wale wanaokuja watavikuta hivyo vitu kwenye records. Najua ukiangalia pia katika audit pia hivyo vitu, communication, how you communicate na you share information na with your team ni part of audit ambayo inatakiwa to hold accountable. Je, unasema mtu labda kitu fulani kimetokea, je, ulitumia njia gani kuweza kufika kwenye haya maamuzi? Ulifuata njia sahihi? Nafikiri hiyo ni muhimu sana kuwa na mfumo rasmi wa communication. Na kama unavyojua kwenye failure yoyote, mara nyingi kwenye makampuni yote, the biggest error binadamu tunafanya ni kwenye communication. Kitu chochote ukitrace back kimefeli, ujue communication ndio ilikuwa ni tatizo. Kwa hiyo tunajaribu ku make sure kwamba communication imekuwa streamlined na tunatumia aina moja wote ya communication Tanzania nzima.
Umeweza kuiweka katika njia hiyo ambayo unaizungumzia, lakini hivi karibuni ulikuwa Senegal katika BAL, na nafahamu kwamba Senegal imekuwa ni moja ya nchi za Afrika ambayo imepiga hatua sana, na si tu wachezaji katika NBA lakini college Europe wamekuwa wakitoa sana.
Ndio.
Lakini umeenda kuangalia michuano, nini ambacho umejifunza? Opportunity gani ambayo Tanzania imeipata? Yani kusema kwamba where Tanzania pale, nini ambacho mrudi nacho kwa ajili ya basketball ya Tanzania?
Nitaongelea vitu viwili kwa sababu nimeenda mara mbili Senegal kwenye launch ya BAL and then kwenye mashindano. Wakati nimeenda mara ya kwanza nilienda na rais. Kitu tulichogundua Senegal kushinda let's say Afro basketball au kushinda kuwa successful kwenye michezo ni kwamba wana academies, sports academies ambazo ukiangalia wale wachezaji wao wote wakubwa walioenda kucheza nje wote walikuwa discovered wameanzia pale kwenye academy zao. Kwa hiyo kuna haja pia serikali ya nchi kuweza kuinvest kwenye michezo. Yaani hiyo ni kitu cha kwanza. Cha pili nilichoenda kule kuangalia na mara ya pili mashindano, nimegundua coaching.
Coaching is the number one thing. Niliona my friend Robert Pack, 13-year-old veteran kutoka NBA, nafikiri mwaka jana walikuwa kwenye staff ya Washington Wizards. In fact alimcoach Hashim OKC nafikiri. Memphis au OKC? Memphis, yeah, Memphis. So ukiangalia yeye alivyokuja ile timu ya Reg, ukiona kabisa unaona kama coaching ilichangia kushinda na kuwa number one kwenye conference. Sio the most talented team kweli kwenye ile conference ya Sahara, lakini kutokana na kocha wao aliweza kufanya waweze kushinda game nyingine. Kitu kingine, guard play. Kama una guard wazuri kwenye BAL, kushinda ngumu sana. Lazima uwe na guard wazuri wanaweza kushoot, wanaweza kupush tempo. Kwa hiyo ukiangalia kule game, the game is wide open. It's very, yani, ni style ya sasa hivi wengi wanavyocheza. Na umeona sasa kutokea Very fast.
Very fast.
Na ukiangalia transition ya mwaka jana, score za mwaka jana na mwaka huu, unajua mwaka jana score zilikuwa 50 60. Unajua mwaka huu ni 90 80. Kwa hiyo sasa hivi ukicheza BAL, if huwezi kushinda game kama huja score 75 points. Hiyo ni given. Kwa hiyo the game is very up tempo, very fast paced. Nafikiri pia na coaching is the key to kuangalia kwenye hili.
Umeangalia game hapa, nasema kwamba mwishoni mwa msimu Hasheem Thabeet alikuwepo hapa kumotivate game katika ligi ya mkoa wa Dar es Salaam nakumbuka. Lakini umezungumzia kile ambacho umekiona kule kwenye BAL na timu zetu zimekuwa zikipigana kuweza kufanikiwa angalau kwenda kuwakilisha katika michuano hiyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeniambia kuhusu game ambavyo imebadilika, game inapokuwa fast, aina ya uchezaji sasa tofauti na msimu wa kwanza. Kwa jinsi unavyoona development ya ligi yetu, tumetoka katika Taifa Cup ambayo hiyo inakupa taswira ya nini ambacho kinafanyika hapa nchini. Kazi walionayo makocha, maanake hili sasa kuzungumzia kwanza uongozi, makocha katika kutengeneza ni wachezaji wa namna gani ambao sasa wanafaa au wachezaji ambao ndio wanafaa kwa ajili ya mchezo huu katika level hiyo.
Hilo ni swali zuri. Nafikiri makocha kwanza inabidi to retrain kuangalia tunacheza style gani. Tuamue kwamba nchi sisi tunacheza style gani. Kama nitakwambia mfano Angola. Angola hata uwafunge wata fast break. Kwa sababu wao wameshaamua wanakimbia tu. Umeona? Sasa sisi tunatakiwa tuangalie tuna wachezaji wa aina gani, tunakimbia. Advantage moja nitakwambia, sisi we are very athletic na tunaweza kukimbia. The West, they are big.
Big.
Hatuwezi kushindana nao nguvu au kwa kukimbia. Kwa hiyo sisi inabidi tuchague style yetu kwamba tunakimbia na kushoot. Tukiweza kufanya vitu hivyo, tutacheza nani, nafikiri game yetu itapanda na we can make noise, kwa sababu mimi sasa hivi nilikuwa nafikiria tu, for example, timu ya taifa haraka haraka, nikaangalia wachezaji tulionao sasa hivi, we have 10 6 6 strong players ambao kawaida we can make noise. Interesting, nilikuwa naongea na Robert Pack. Unajua Robert Pack alimpigia Hashim simu. Ya, alikuwa anataka kwenda kucheza, aende kucheza reg, lakini kutokana na vitu vingine hakuweza kucheza. Kwa hiyo nikasema hata sisi Hashim kwenye timu yetu ya taifa hata tu represent. Nafikiri hiyo pia itatusaidia taifa letu kutoka kwenye map na vitu kama hivyo. Hata kule mara nyingi nilipokuwa na watu wa NBA walikuwa namuulizia sana yuko wapi na nini. Of course najua alikuwa katika transition kwenda China, Asia.
Asia.
So yeah, lakini I think we can, coaches wetu, they need to retrain and refocus on how they teach the game. Kwa sababu sasa hivi kitu cha kwanza nilipotoka Senegal, nimerudi nikaenda kuangalia game. Unajua kitu cha kwanza nikagundua nini? Nikaona everybody yuko ndani ya key. Nikasema kuna kitu tofauti, and then nikagundua kumbe ndio style yetu, tumezoea kucheza wote tunakuwa tumerundikana pale ndani.
Tunaotaka mpira.
Tunaotaka mpira tu, kila mtu anaotaka kufuata mpira, lakini pia nafikiri lack of confidence kwenye shooting ndio maana hatutanui mchezo. Lakini sasa hivi if you wanna win you have to spread the floor. So hata lanes za kuingia ku drive zinakuwa rahisi.
Umezungumza swala la msingi sana. Tumeweza kuangalia maendeleo ambayo yako Rwanda, maendeleo yako Angola umezungumzia, Nigeria. Nazungumzia maendeleo kwa kwamba wameweza kuweka mfumo ambao wanatumia diaspora. Wachezaji ambao wana asili ya nchi kupewa nafasi ya kuwakilisha au kuitumia timu yao ya nyumbani.
Ndio.
Tumeangalia mfumo kidogo Ila sijajua kwa jinsi gani umeweza kutumika katika football hapa nchini. Umeona wachezaji kutoka Uingereza, watoto ambao wana uzawa, wana wazazi ambao ni Watanzania tayari wamepata nafasi ya kucheza timu yetu ya taifa. Sasa basketball kwa mimi ninavyofahamu, kuna Watanzania wengi sana ambao wako Marekani, watoto wao sasa hivi wanafanya vizuri katika basketball. Achana na wale Watanzania ambao nawafahamu wameondoka kwenda kucheza, mfano kama mtoto wa Riwa, they are doing good, yani wako vizuri zaidi.
Wale waliozaliwa kule.
Sasa na most of them ukiangalia si wale ambao wana chance either siku moja kucheza Dream Team. Sasa changamoto iko hapa, wizara husika, government, nyinyi mnawasiliana nao vipi kuhakikisha kwamba kama chances ambayo iko kwenye football na pia kuwashawishi wazazi wa watoto kuweza kuwaruhusu kuchezea timu yetu ya taifa?
Nafikiri hilo ni jambo nimelifikiria kwa sababu kuna mchezaji mmoja anaitwa Andrea, nafikiri ali in contact, anacheza Division 1 in Utah, ambaye ana very much interest, kwa sababu unajua there is a pride kuchezea nchi. And hamna mtu anauliza kulipwa kwenye nchi hata siku moja, just the pride ukiwapa opportunity kuchezea. Na nafikiri namba mbili ni kuhakikisha tutengeneze mazingira, kwa sababu ukiangalia plan ya BAL. Kwa nini BAL wamekuja Afrika? Kwa sababu hawa wachezaji tunaoongelea, they play at a very high level. To play at the Division 1 is a very very high level. Akienda popote ana dominate duniani. Umeona? Kwa hiyo akasema hao ni wa Afrika, lakini maybe they don't make it to the NBA. Sasa baada ya hapo hawawezi kuja kucheza ligi za kwao, they have no chance, kwa sababu kwanza unakuta infrastructure, and then wakija huku there is no league ambayo itakuwa competitive na pia ita encourage mazingira.
Competitive.
Ndio maana BAL wakaja wakaleta mazingira ya kama NBA ili waweze kucheza. Kwa hiyo hiyo ndio goal. Kwa hiyo nao nataka kuwaleta wale waje kurudi nyumbani kuja kucheza. Sasa na sisi tuliangalia kama nchi kwamba how do we accommodate angalau waje kupresent nchi yao na waweze kusaidia kukuza mchezo, kwa sababu wakija huku they can only make everybody around hapa a improve game. Unaona? Na kwa nini tuwakataze? Wanakuja kuleta maendeleo na kusaidia kuinua nchi. Na pia kumbuka tunaongelea vitu sports tourism. Sawa? Wakiwa kule wakijulikana kama Watanzania, let's say mtu anachezea, let's say, Duke University. At Duke tayari Georgetown wataongelea Tanzania. That's part of Tanzania making noise. Now you get it on ESPN, there's Tanzania. Remember how Hasheem?
Yeah, it was big because of Hashim.
Why did the NBA come here? Because of Hasheem. Alianzia Connecticut. So the eyes were tayari in Tanzania. So that's how you build up sports tourism. And that's how nilivyokuwa kule, everybody talks about Tanzania. Wanataka kuja Tanzania. Robert Pack surprised me. He just called me, akaja Zanzibar for 2 days. Unaona? So you can see, na wengine wanakuja over the summer. So you can see kwamba ni muhimu kuwa include hao watu wenzetu ambao wako nje, hata wamezaliwa huko, ili kuweza kuimprove mchezo na pia kuinspire hawa hapa, kwa sababu akija they'll build up the kuna kitu kimoja kwenye michezo, you're only as good as your competition. Unahitaji competition yako iwe vizuri zaidi ili wewe uweze kuimprove. Unaona? Kwa hiyo kama Afrika tunataka also kuimprove, tunaangalia Tanzania. Ndio maana nasema hizi nchi nyingine, Kenya akiwa vizuri zaidi, Uganda akiwa vizuri zaidi, ina maana na sisi standard yetu itabidi iwe to improve.
Tunanyanyuka.
So nafikiri hilo swala inabidi tuliangalie how we can tunaweza kuliweka structure wise ili of course kusiwe na ujanja ujanja. Hicho nafikiri ndio hofu ya wengi. Umenielewa? Lakini if we do it properly in a proper records, to keep proper records from the beginning, using something like FIBA map ambayo ina track mchezaji na nini, I think we can do it in the right way.
Wiki 2 zilizopita nilikuwa na mahojiano na balozi wa Marekani kwenye kipindi Wednesday Night Live, na kitu alichosema ni kwamba wengi wa celebrities wanaokuja hapa ni basketballers.
Ndio.
I was really surprised kwamba wakati tunafanya interview hapo wiki 2 nyuma Michael Jordan alikuwepo hapa na nobody knows.
Okay.
Nobody knows kwamba Michael Jordan was here. Basketball ni mchezo unaopendwa sana Marekani.
Involvement yenu na ubalozi wa Marekani iko vipi kwenye scholarship na vitu kama, kwa sababu sasa hivi yalikuwa nazungumzia kwamba scholarship zipo nyingi, lakini inabidi kuwa kuna level ya kijana wa Kitanzania au ameifikia kimasomo ili aweze kusukumwa kwa kipaji chake kuweza kupata nafasi ya kucheza kule. Tumeangalia map ya nchi yetu, miili ya watu jinsi ilivyo, ukichukua Musoma, ukichukua Kagera, Tabora, miili ipo namna hiyo, ni mikubwa.
Ndio.
Yaani nasema kwamba ni miili mikubwa na ni watoto katika umri mdogo, lakini tayari wanakuwa na body ambazo ziko similar na bodies ambazo zinacheza basketball. Sasa involvement yenu na ubalozi wa Marekani kwa watoto wa maeneo hayo ambao wanaweza wakawa wako vizuri kielimu kuweza kwenda kupursue katika mchezo, lakini kama watakuwa wameanguka vibaya katika mchezo, masomo yao yamewabeba na kuendelea maisha yao.
Unajua, one of the things ambazo ndio hivyo tulikuwa naongea ni kuinvolve kwanza, kuhakikisha relationship yetu na FIBA ni active. Unajua unaweza ukawa na relationship ikawa dormant na FIBA, lakini tunataka relationship na FIBA iwe active, relationship na NBA iwe active, relationship na all these international organizations iwe active. Kwa nini? Kwa sababu pia tunafanya programs ambazo kama SEED tumeingia nao mkataba tayari, SEED project ya New York ya Amadou, founder alikuwa Amadou ambaye ni president wa BA. Tumeingia nao mkataba tayari kufanya program ambazo pia wanafanya Senegal ambazo ndio zinakuza hawa wachezaji. So we intentionally tumezingatia hizo areas kuhakikisha tutaweka proper training, na ndio maana nikasema coaches wana kazi kubwa sana. Kwa hiyo even kwenye grassroots tumeshawekea mkakati kwamba FIBA pia wameshatupa courses za training ya makocha, wataleta high end training. Kwa hiyo watafundishwa how to recruit, how to evaluate players na vitu kama hivyo at a very high level. Na akija hapo wanafundisha, wanakugrade, wanaangalia kila kitu, how mtu ana improve. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo niliongea na executive director wa FIBA Bilay. Kwa hiyo kuna vitu kakubaliana ambavyo tuta improve Tanzania. Moja yao ni coaching na officiating, tupate even wa international standard. Kwa hiyo hivyo ni vitu. Kwa hiyo intentionally tunaangazia hizo sehemu kuweka grassroots, sababu lazima tuanzie chini ili kuweza kuwa catch, kwa sababu saa nyingine tunapata watoto wakubwa warefu, lakini tunapata at the age of let's say 17, 18, sometimes inakuwa too late. Tukiweza kuwapata wakiwa 12, 13, it's better. Na pia unawafundisha maana ya kuwa student athletes, maana unasoma wakati unacheza mchezo. Sio kitu rahisi, lakini inabidi uanze nacho mapema sana. Umeona? So hivyo ni vitu ambavyo tumezingatia na intentionally tunaanza hivyo. Kwa mfano, tayari FIBA tumeshaingia nao makubaliano kwamba June tutakuwa na camp ya watoto karibu 1000 Arusha, sababu kule watoto unajua Arusha wako wengi. Kwa hiyo watoto wa miaka 8 hadi 12. Unaona, kwa hiyo ndio tutaweka zile mini hoops za futi 8 8 waanze kucheza. Kwa hiyo tunachojaribu kusema, mimi naoga na tag yangu nasema keep the ball bouncing. Tunataka mpira udundwe kila sehemu nchi hii. Kitu kingine, vifaa inakuwa ngumu. Unaona, naweza kaa na makocha na watoto, lakini vifaa, kifaa gani kikubwa ambacho ni kigumu? Mpira. Kwa hiyo katika kukaa na FIBA, uzuri FIBA najuana nao wao wengi from the other side Marekani wakati tunacheza basketball.
Wakati unacheza basketball, yeah.
Kwa hiyo akaniambia unataka nini? Naona, nikamwambia mipira, akaniambia mipira mingapi? Akaniambia naanza na mipira 500 na kutumia kujaribu kwanza tuone logistics zinafikaje, and then baada hapo ataleta mingine 2000.
Oh, that's really good.
Unaona, kwa hiyo sasa kuna hiyo vifaa, and then katika hapo shot clock na scoreboards vinahitajika.
Vifaa vyote ambavyo vinahitajika.
Hii.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu ni Rwehabura Munyagi Balongo, ni Mtanzania wa kwanza kucheza level ya college NCAA akiwa na Idaho State University. Unataka kumtafuta unaweza ukatafuta jina linaitwa Ray Munyagi. Usitafute Rwehabura Balongo, tafuta Ray Munyagi ndio utajua kwamba ni nani, kwa sababu kuna wengi walikuwa wanamtafuta Rwehabura Balongo hawaelewi, lakini kule alikuwa anaitwa Ray Munyagi, jina lake la katikati hapo. Nikukumbushe tu leo hii tupo hapa na Vice President wa Tanzania Basketball Federation, tukiwa tunaongelea miezi mitatu baada ya uongozi mpya kukaa madarakani, nini ambacho wamefikia kuelekea katika malengo ambayo wamejiwekea. Lakini tunaenda kwenye mapumziko, tukirudi nikukumbushe pia kwamba unafahamu Waziri wa Ardhi Bi Angeline Mabula, naibu waziri wa ardhi Ridhiwani Kikwete walikuwa basketballer. Hiyo ina maana gani? Turudi baada ya mapumziko. Naam, ni sehemu ya pili ya kipindi tukiwa hapa Just Fit maeneo ya Rainbow, Mbezi hapa karibu na Olcom, ambapo ni duka jipya kabisa la Just Fit. Lakini pia Just Fit wako pale Kijitonyama Olcom na pale maeneo ya Mlimani City Mall. Ndani pale utakuta duka la Just Fit kupata vifaa vyako vya michezo tofauti. Na wale ambao wanacheza basketball kama mimi, season ndio kama hiyo, Golden State Warriors tuko mbele, sijui LA Lakers wako wapi, lakini tunajipatia vitu vyote. Niko na katibu na Vice President wa Tanzania Basketball Federation Rwehabura Balongo, tukiwa tunahitimisha katika yale ambayo wameyafanya miezi mitatu katika ahadi zao za kuendeleza mpira wa kikapu. Na wakati namaliza hapa Roya, nilikuwa nazungumza kwa utani kwa hivi, sijui unafahamu kwamba waziri wa ardhi Bi Angeline Mabula alikuwa ni mchezaji wa Pazi, akitokea Mwanza kule akicheza, lakini akija hapa anachezea Pazi Queens.
Sikujua kama anachezea Pazi, lakini najua tulivyo ile Taifa Cup ya 2019 tulivyokuwa Dodoma, alikuwa very active na tulikuwa naye pamoja. Najua anacheza. Nafikiri alicheza, nafikiri amecheza kwenye mashindano ya Bunge mwaka jana, nakumbuka, yeah.
Yeah. And she was very good akiwa na marehemu Eva Masanja, wakina Grace Magoti, wakati huo Helen Mpangala. She was really good, really good.
Oh wow. Oh wow. Kumbe na wadau wengi.
Na wadau nao wengi, mimi nashangaa tu, nitakuja kukuambia kwa nini unahitaji wadau kama hawa. Lakini Ridhiwani Kikwete unafahamu kwamba alishashika nafasi yako hii katika uchaguzi uliofanyika Tanga pale.
Sawa kabisa.
Haya, alikuwa kwenye kamisheni.
Okay. Okay, safi sana, safi sana.
Naam.
Najua ni mdau mkubwa yule, anapenda sana mchezo huu.
Kabisa.
Yaani yule anaweza wakati wa draft hakosi, anajua draft ya kwanza hadi wa 60 anafuatilia.
Na game yote atakupigia usiku kwa bwana, umeona ile danki?
Kabisa, kabisa.
Roya, wakati tunazungumza hapo ulizungumzia kile ambacho mnapanga kifanyike Arusha.
Ndio.
Na mimi nikiwa ni mmoja wa watu ambao wanacheza basketball katika level ya chini kabisa, cadet. Yaani kutoka sipendi, siujui mchezo, nacheza football na kuja naangalia basketball, I was like wow, angalia mzee ana mandevu Thomas Shempembe.
Ndio.
Mimi sikuja kwa basketball kwa Michael Jordan sijui nani. No, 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 just a local player ndo alinifanya mimi nicheze basketball.
Ndio, ndio. Yes. Ndio, kabisa.
So kwa experience yangu nimekuwa nikiangalia clinic nyingi ambazo zimefanyika hapa ever since Hasheem Thabeet yuko ameingia NBA na kutuletea hawa wachezaji wengine wa zamani kuja hapa na NBA kuja hapa nchini.
Ndio.
Role models, yani wale watoto ambao wanatumika ni wale wale, same face everywhere. Na nimekuwa nikijiuliza na nitakukumbusha tena, nakumbuka ile swali niliulizwa na Steph Curry wakati ule alipokuja, akasema hawa wanaocheza waliotumika kama role model ni basketballers.
Ndio.
Where the other one who doesn't even know basketball? Yani hata wale ambao ni fans ambao wamekuja pale, wale watoto ambao wataambiwa yashika mpira dunda na vitu kama hivyo. Nimeiangalia kwa miaka mingi na najua katika malengo ambayo tulikuwa tunaongea na wewe ni kuweza kupeleka, umesema hapa kupeleka hiyo mbegu kwa wachezaji wapya.
Ndio.
Sasa mnafanya nini kuhakikisha hata kama hiyo ni Arusha wanapatikana wachezaji ambao hawajacheza basketball kabisa kuja kuambukizwa basketball?
Swali zuri sana. Unajua, kitu ambacho muhimu sana kwenye basketball au kwenye mchezo wote ni katika grassroots level. Je, unafikiaje watoto? Si ndio? Je, una recruit vipi age tofauti? Naona. Je, watu wanaofundisha wapo? Sababu ukiangalia makocha ambao ni seniors kwa grassroots utajidanganya. They don't have the energy kudeal na watoto. Hiyo ni ndio reality, tukubali. Lakini pia tunaangalia, je, vifaa vipo? Umeona? Kwa hiyo ndio maana kwa kuanzia sisi camp ku build momentum, unajua kila kitu lazima intentional, kwa sababu tunajua pale kuna base kubwa ya watoto Monduli. Unaona? Lakini pia vijiji around it. Unaona? Kwa hiyo tukasema kwa kuanzia tutaanzia hapo. Lakini najua Rukwa wana grassroots. Rukwa jana Mpili ametuma I mean video clip, watoto, Patrick, unasema wale wanaodunda hivi ndio anao wanacheza full court ana nani wanaochapa mpira.
Wanaochapa mpira.
Kwa hiyo unaona kuna mwamko tayari. Nilikuwa naongea na mtu wa Tabora, ananiambia nilikuwa naenda uwanjani kuna watu 10, lakini sasa hivi kuna watu 40 hadi 50 wanakuja uwanjani. Kwa hiyo inabidi waanze kutafuta namba. Kwa hiyo kuna awareness. Unajua hii kwanza kitu ni ku bring awareness. Unaona? Na pia kupata mpira. Na mimi naambia sasa hivi hata tukiwa na half court sehemu, waache watoto waende kudunda, wajifunze kupasi. Na pia commission ya watoto na mashule, hiyo ni commission muhimu sana. Hiyo na wanawake, hizo commission mbili hizo ni muhimu sana. Na sasa hivi FIBA intentionally focus ni kwenye grassroots na wanawake. Wanakwambia kabisa kila mafunzo lazima uwe na 30 40% ya wawe wasichana wanawake.
Watoto na
Lakini ukiangalia nchi yetu sisi kidogo, ukiangalia tume advance. Hamna nchi duniani nafikiri yenye wanawake ambao wako wenye power kama nchi ya Tanzania. Sidhani ukiangalia duniani, sidhani kama kuna nchi kama Tanzania. Kwa hiyo sasa sisi tayari hizo awareness zipo, sasa ni kuimplement kwenye huu mchezo wetu, kwenda kwenye grassroots level. Na kingine makocha, lazima tupate makocha wengi tuwa train ili waweze kwenda kutrain wale wengine. Na kitu kingine ambacho hatujafanya sana, naambia hatujawahi kufikiria sana, je, wachezaji wetu tunawafundisha jinsi ya kufundisha? Sababu mimi nakumbuka wakati nimecheza Marekani nilikuwa nafanya camps, na sio moja tu, nafanya hata tatu nne, na shuleni naenda shule nyingine na nini. Of course walikuwa wanatulipa au na nini, lakini bado ilikuwa ni njia mimi kuweza kufundisha, umeona, hata before the game. Kwa hiyo hiyo pia ni muhimu sana. FIBA, na nitakwambia kwa nini nilikuwa nakwambia nitakuja kukwambia kitu very critical. FIBA nao wamegundua kwamba sisi Afrika tulikuwa tunachukua model ya European, lakini haijafanya kazi Afrika. Kwa hiyo sasa hivi wanachukua model ya Marekani. Kwa nini? Ndio maana wame team up na NBA, FIBA with the NBA. Kwa nini? Wanataka kuanzia kwenye grassroots. Kwa hiyo watoto, ndio maana unakuta hizi program za watoto sasa hivi wana encourage sana na wanagharamia kila kitu. Kwa hiyo si mimi nilivyoenda kule nikaambia hizi program zote, nikaambia I'll take advantage of all of them kwa sababu they are free, wanaleta vifaa vyote na kila kitu. Naona. Kwa hiyo wakija na vifaa pia wanaviacha hapa hapa muendelee kutumia. Umeona? Kwa hiyo na FIBA wanaangalia juhudi ambazo mnazifanya, wanaongeza. Kwa mfano, kitu ambacho sisi tuko ahead ya mashirikisho labda karibu yote nani Afrika. Sisi tuna kitu kinaitwa FIBA Map, FIBA Map Tanzania, ambayo ni ya kuregister wachezaji mule ndani, ambao ndio FIBA ina keep age zao, record zao zote mule na kila kitu, ambao FIBA ndio wanaotumia kutransfer wachezaji duniani kote. Sasa sisi tunayo kama ile ya Tanzania. Kwa hiyo sasa sisi tumesema hadi hizi program za watoto, watoto wote watakuwa registered mule. Kwa hiyo hata tunapoenda FIBA kusema mahitaji yetu, bwana, tuna watoto 5,000, tunahitaji mipira 5,000, sio kwa sababu tunakupa story, no. Wako hapa hapa na hapa na hapa, na hizo registration tayari zimeanza. Kwa hiyo pia tunatumia mifumo ya electronic namna hii kuhakikisha tuna keep track. Kwa hiyo tutaangalia watoto hapa, tutajua wako kiasi gani Arusha, hapa wapo kiasi gani Arusha. Kwa hiyo tunaweza tuka set targets sehemu mbalimbali, lakini sasa hivi grassroots ina mwamko kama Ukonga. Coach Lipiki ana academy, ameanzisha library, wanajengewa uwanja kule, unaona. Kwa hiyo sasa unakuta huo mwamko na awareness ya makocha inaanza. Kwa hiyo sasa na kama mtu kama Lipiki nasema sasa wewe ni your senior coach, hakikisha sasa una train makocha ambao wata carry vision yako. Unaona, so wewe unaweza ukafanya vitu at a high level kuweza kuleta other developments when you are expanding. Unaona? Kwa hiyo sasa hivyo ni vitu ambavyo tumezingatia na tayari tunavifanyia kazi na tutaendelea kuvifanyia kazi, lakini issue ya coaching hiyo, kwa hiyo hizi clinic zikija zinakuja na coaching pia. Kwa hiyo wanakuja wanafundisha jinsi ya kurun hizi program, na mwisho wa siku in the end tutakuwa na curriculum hii moja ambayo inatumika nchi nzima. Unaona? Kwa hiyo kwa mfano hiyo curriculum inaweza kaa let's say mwezi wa kwanza Januari mwaka huu tunafundisha let's say chest pass mfano tu. Kwa hiyo nchi nzima itakuwa focus iko kwenye chest pass. Watacheza vitu vingi, lakini focus kila mchezaji ajue kufanya chest pass.
Mwezi wa pili tutafanya hivi. Kwa hiyo hivyo ndio tutakuwa huko ndio tunapoelekea. Na hivyo hizo curriculum zote ziko kwa FIBA na tumeziomba tayari watatuletea ili tuweze kuanza kuzi-execute na kuimplement.
Katika nchi ambayo pia ilifanikiwa kupata wachezaji au kupata makocha ambao waliweza kwenda kusomea achana tu na physical education lakini pia basketball. Kwa miaka hiyo Tanzania ni mojawapo na ni nchi ambayo ilikuwa na makocha wengi wazuri. Tukizungumzia makocha kama marehemu Abdalla Abud na passion yake aliyokuwa nayo kwa watoto, watoto wengi sana.
Yes.
Good Barongo and tomorrow you're coming there.
Abdallah made me. Yep.
Lakini pia tunaangalia Delphinus Fenethis pale vijana, kile ambacho amekifanya. Tunamwangalia coach Brigadier mstaafu Kimwaga kwa timu za jeshi kwa kile alichokifanya. Kumekuwa kuna makocha wengi wakina Frank Masumba kule Morogoro, kumekuwa kuna kina Majura kule Tanga. List ni kubwa sana, kina mzee Kamsululu kule Tabora. Unaweza ukahitaja list mpaka kesho tuka. Lakini hawa watu naamini kwamba walitengeneza base na walifanya mfumo wa basketball uwe mzuri na wachezaji wakawa wanaitambua basketball bila hata kuangalia NBA na kuweza kuicheza kwenye level hiyo.
Ndio.
Nini involvement yao sasa? Mnawatumia vipi hawa kuhakikisha kwamba either kutoa advice zao au kuweza kushare na nyinyi kitu ambacho walikifanya ingawa muda umepishana, ili ambapo muweze kukifanyia kazi kuweza kuongeza idadi ya makocha, lakini pia hata maeneo ambayo wao wapo kuweza kuongeza aina ya watu ambao wanaweza wakanufaika au kuongeza utamu katika mchezo wa basketball
Nafikiri kikubwa kwa hao wakongwe ni kuhakikisha tunawatumia sahihi kwenye mentorship, kuelezea how hawa makocha kwamba mifumo ilivyo na jinsi ya kuweza kuwakuza watoto katika mazingira ya mchezo. Saa ingine mazingira yanakuwa magumu, lakini wote tunayapitia hayo mazingira, tutapita, lakini eventually kumbuka we are building a brand. Mwisho wa siku hichi tunajaribu kujenga ni brand na kujenga sustainability kwenye mchezo wetu kuanzia kwenye grassroots level hadi kwenye shirikisho juu kabisa kwenye taifa. By that lazima tuwe na partnership. Kwa hiyo ina maana hawa wanaweza kuwa kama ni mentors kwa hizo area zao, kuhakikisha kwamba hizi structure wa ushauri, kuhakikisha management inafanyika, vitu hivi vinafanyika sahihi na all that. Sababu kwa kuweza kufanya hivyo tukiwa na structures, ina maana tutapata partners. For example, Just Fit anaweza kaa partner katika merchandise. Kama sisi na TBF tuna merchandise brand, tunaweza tukapartner nao zikawa zinauzwa kwenye maduka yao. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. So kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kufanya vika create sustainability, na wao nafikiri katika mawazo yao walivyoweza wakati ule, kama waliweza kufanya wakati ule kwa resources za wakati ule na wakati ule na wakatuproduce wachezaji kama sisi.
kama Popovich anavyofanya kuanzia wakati ule mpaka sasa hivi.
Ehe, kwa hiyo hawa nafikiri wanaweza wakatushauri na wakatusaidia namna ya kuendelea mbele, kwa sababu mida ni tofauti na game kidogo imebadilika, lakini nafikiri tunasema the fundamentals ziko pale pale, ni labda how you deal with players ni tofauti, kwa sababu players they have a lot of access kwenye vitu vingi, YouTube videos na nini.
See the same.
Mi naambiaga kitu kimoja, sisi tunaendelea kukua wakubwa, lakini makocha kumbuka, wana deal na wachezaji wa age ile ile. Kama wewe una deal na grassroots wa between 16, wewe utakuwa 45, 50, 55, wale wanakuja wote 15 na kila mtu anakuja na style yake. So sometimes you have to understand how to reach these kids, and then the rest is, I think it's just the same. The values, the basic fundamentals of the game ni sawa sawa tu.
Yeah. One of the major thing ambazo zinaifanya Rwanda kuweza kuwa pale ilipo kwa ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki ni kuweza kuwa na arena. Rais Paul Kagame tunaona jitihada alizokuwa amezifanya na NBA Dream sasa hivi kwa upande wa Afrika ni Rwanda, wanajua kwamba kila kitu watakipata na mambo yote yataenda vile yanavyotakiwa. Lakini kwa kwetu hapa umezungumzia umuhimu ni mpira, lakini pia tunajua basketball ni mchezo ambao unachezwa kwenye simenti, kwamba lazima ipatikane eneo ambalo kama utataka kudunda sasa, kama nyumbani hujafukuzwa huko mzee anapenda vitu vingine, basi uwe na sehemu ya kudundia mpira.
Ya kutumia mpira.
Viwanja vimekuwa ni vile vile kwa muda mrefu, lakini bado hatuna uwanja. Mimi nimekuta the so called indoor Taifa ambayo walikujaga Harlem Globetrotters 1974 huko, lakini ule uwanja mpaka leo unatakiwa kutumika, ndio tunaita indoor ya Tanzania.
Hiyo Taifa.
Nyinyi mliingia na mmeingia na ndoto na mbinu mpya za kwa ajili ya maendeleo haya. Rweha, hatuna dream ya kujenga arena, na kama dream hiyo ipo, nini kinasitisha kuanza kufanya hilo?
Kwanza nikwambie, umeongelea kuhusu concrete. Tulikuwa na Robert Park, kitu cha kwanza tulivyotoka airport Zanzibar tukaenda kwenye kumuonyesha court. Najua of course we played in the same area. Tukaongelea kuhusu concrete. Unajua concrete haimove. Ukigonga hapa ngoma hii haimove. Kwa hiyo unakuta wachezaji wengi iwe kwenye ni vijana bado wa miaka midogo tayari wamevaa knee braces na nini, kwa sababu hii inakula sana na nini. Kwa hiyo definitely tunahitaji facility. Dream ipo. Surprises nafikiri za viwanja zitakuja tu. Kwa sababu kwa mimi nilivyo kwa kucheza nje, I have a lot of na access kwenye mambo mengi sana. Vitu vingi ambavyo vinaweza kukamilisha hizo ndoto zetu za Watanzania. Na nafikiri cha kwanza sehemu ambayo ita complement kuwa na kiwanja kama hiko, hiyo pia ni part of sports tourism. Mara nyingi kuweka viwanja kama hivyo unataka viwe multi-purpose ambavyo vitaweza kutumika kwenye michezo mbalimbali. Na nafikiri hiyo ni muhimu sana kwa sababu na mimi naoga nasemaga, umeongelea hiyo indoor. Mazingira sasa hivi tukitoka nje ya nchi tukienda kucheza international games sio sawa na ya hapa.
Kabisa.
Na sera ya michezo unajua inasemaje? Fanyeni mazoezi kwenye mazingira sawa na unaenda kushindania.
Na unaenda kushindania.
Kwa hiyo ina maana hata training camp zetu tutaki kufanyia hapa kwa sasa hivi, kama tukifuata sera yetu tuliyojiandikia sisi wenyewe.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo sasa kuna uharaka na kuna ulazima wa kwenda wa kuinvest kwenye facility ambayo ni proper with international standard, ambazo hata game za nje na mashindano ya nje tutaweza kuhost, ambayo hiyo pia ita complement pamoja na sports tourism, kwa sababu kwenye sports tourism watu wengi wanaokuja kuangalia au wanaokuja kucheza katika kile kipindi, most of the time watarudi nyumbani, wataleta na familia zao, watakuja kutembea, and that's sports tourism. No.
Aha.
So kama kiwanja, yes, hilo kitu tumekifikiria na sasa hivi ni kuanza kuidentify maeneo ambayo tunaweza tukaweka kiwanja. Unaona? Sio lazima iwe kubwa kwa kuanzia, inaweza kaa ya watu 5,000 au 10,000 kwa kuanzia, ili tuweze ku pick up the momentum.
Okay. Well, hilo ni kubwa, lakini bado narudi pale. Wapi tuna dream ya kutengeneza sports center? Inatakiwa ipatikane area namna gani ili kuweza kupata eneo kama hilo ambalo tumeliona pale Rwanda?
Nafikiri ukiangalia kama hapa Packers, Tanganyika Packers, ambapo tuko karibu napo, nafikiri ni eneo ni potential sana, naliangaliaga kila siku na naliangaliaga afu na dream kama pale tukiweza kupata, sababu sio nje ya mji sana, lakini it's accessible.
Oh, Tanganyika Packers.
Hata mtu akiamua kupanda public transport ni rahisi kufika. Kwa hiyo nafikiri pale ni potential sana kwangu. Nafikiri kuna wakati tuliongelea Bagamoyo na nini, lakini kidogo hiyo ni nje ya mji, hiyo kwa baadaye itawezekana. Lakini kwa sasa hivi tunataka sehemu ambayo watu wengi wanaweza kufika na hapa hapa mjini. Kwa hiyo tukiweza kupata eneo la size kama hiyo, square meter ya 50,000 60,000 inatutosha.
Na unadhani kwamba kuna fund hiyo ambayo inaweza ikaja kuanzisha shughuli kama hiyo?
Hiyo inapatikana. Tukishaweka eneo hiyo inapatikana. Na trust me, hiyo najua kabisa kutokana na contacts na watu ambao nimeshirikiana nao in the past, na ambao niko nao in contact, funding is not going to be an issue.
Well, but, huko tumefikia, lakini sasa tunauliza mmefanya Taifa Cup.
Ndio.
Hii baada ya Taifa Cup nyinyi ndio mmeingia madarakani, si ndio?
Ndio.
Miezi 3 hii mko madarakani.
Ndio.
Do you think Taifa Cup is enough kwa kututengenezea competitive players katika ligi?
Hapana. Nitakujibu sababu Taifa Cup inacheza wiki ngapi? Tuna wiki 52, tunacheza wiki 2.
One way.
Tusidanganyane, it's not going to be enough. Sababu we have to restructure our leagues.
Najua sasa hivi tumechelewa kuanza ligi mwaka huu, lakini tuko kwenye process ya kurestructure ligi zetu mwakani. Hata Taifa Cup timu zinavyoingia mwaka huu tutabadilisha kabisa, kwa sababu unaita timu nane za mwaka jana. Well, nikwambie situation ya mwaka jana. Pazi walikuwa top 8, lakini Pazi RBA mwaka jana
Was off.
yani hamna kitu, tuseme ukweli tu.
Yeah.
Lakini ndio kwenda wanatakiwa kwenda NBL. Kwa hiyo NBL ikabidi wajikusanye kusanye, akaenda akafika finali, wa almost wa qualify for BAL.
Yeah.
Lakini nafikiri every year lazima hiyo structure ibadilishwe. Sasa hivi inaanza upya kila mwaka. Kwa hiyo lazima ucheze, ucompete, kuhakikisha una timu nzuri ndio ufike. Sio kwa sababu ulikuwa mzuri mwaka jana na mwaka huu utaqualify. Hiyo kitu nataka tuiondoe. Na pia ukiangalia ligi even katika malengo ya FIBA ambayo ni shirikisho letu ambayo ndio linatugovern la dunia, ni kwamba lazima tuwe na mchezo huu, lazima uchezwe kwa muda mrefu, miezi 8 hadi 9 kwa mwaka. Unaona, sio tucheze miezi mitatu minne and then tunakaa miezi mingine 8 tumepumzika. Lazima tucheze muda mrefu ndio tutaweza kuimprove. Ukiangalia kama nilivyokuambia, FIBA wanataka kuchukua structure Marekani. Ukiangalia Marekani, mchezo unachezwa kwa muda mrefu sana. In fact, hata summer bado tunasemaga tunacheza tu. Unaona, hamna break kweli. Kwa hiyo hiyo ndio philosophy na goal ambayo tunasema lazima tucheze kwa muda mrefu. Na Taifa Cup ni ceremonial. Umeona, ni kama tournament kwa sababu after Taifa Cup where do you go? Unarudi na zawadi yako nyumbani, sana sana ambayo itakuwa ni selection ya kudisplay talent za mikoa na kuweza, nafikiri before ilikuwa inatumika kuchagua national team. Unaona? Lakini mimi nasema national team by the time mkifika Taifa Cup ni kuongezea. Lazima mjue national team mapema kabla zaidi hata ya hapo. So at least mnaenda pale mnaangalia wale mliowafikiria wawepo wanachezaje. Umeona? So na kitu kingine kwenye Taifa Cup nilikuwa nataka tukienda this time tuanze kuongezea activities around it. Unajua, tuangalie, tufanye youth camps, youth summits, to partner with NGO, youth empowerment, bring awareness, tutengeneze mazingira bora kwa ajili ya wanawake wakiwa wanacheza, kwa sababu tumegundua wasichana wetu wakianza miaka 16, 17, 18, akifika 19, 20 hapo wanapoteaga. Wewe unajua huo kweli.
Yeah.
We need to change that narrative. Umeona? Lakini tutachange hivi kwa kuweka hizo summits za youth na nini na hizo training. Kwa hiyo lazima tufanye vitu zaidi, na kwa hiyo tulete partnership zaidi. Na mimi naambiaga, unajua kuna a lot of organizations wanahitaji youth. Guess what? Sisi we are worth of youth. Tunao kila siku. Kwa nini to team up now as partners tuweze kuaccomplish their goals and our targets what we trying to accomplish? Sababu sports na maisha vinaenda pamoja.
Lakini umenizungumzia na umenigusia swala hili, najua kabla hapa hatujatoka nitakuwa najiuliza mara mbili.
Ndio. Ndio.
Commission inayohusika na youth ina maana kwamba inatakiwa ifanye kazi na TAMISEMI na serikali, kwa sababu wao ndio wanaofanya michezo hasa ya UMITASHUMTA na UMISETA, yani michezo ya mashule.
Ndio. Ana shule. Ndio.
Nyinyi kama uongozi wa juu mmefocus nini na commission kuhakikisha kwamba wanafanya iko pale zungumzia, kwa sababu tumeona watu ambao wamejitahidi katika kibinafsi kama Filbert Bayi, naangalia shule yake pale Kibaha, ameweza kujenga indoor basketball court, ana outdoor basketball court, ana football pitch na vitu kama hivyo, lakini ukienda kwingine bado ni kugumu.
Ndio.
Sasa how commission yenu inavyojiinvolve na serikali, kwa sababu unakuta kwamba kuna watu serikalini wanaopanga hii michezo ambao hawapo kabisa, wanapanga tu kama wanasiasa, sio wanapanga kama wana michezo. Kwa hiyo unaenda kukuta hata michuano hiyo inapofanyika haina sura ile ya michezo, inakuwa ni kwamba kitu kimefanyika kimeisha.
Ni mchezo. Kimefanyika, ni event imeisha tu, kukamilisha ratiba inakuwa saa ingine au kusema tumefanya kitu, hicho kitu nakielewa. Nafikiri one of the things tunatakiwa kufanya na tunaendelea kufanya ni kuhakikisha yule commissioner anaelewa role yake na anaelewa ni kubwa, na hiyo commission, katika commission nzito, hiyo ni commission nzito. Kwa hiyo waga commissioner anaweza kuwa na watu wake watano ambao anaweza kuwachagua chini, lakini huyu nafikiri atahitaji zaidi, na sisi wengine itabidi tu rally around yeye ili kuweza kufanikisha hilo. In fact nilikuwa nimepanga kwenda kumwona waziri Mheshimiwa Bashungwa ili tuweze kudiscuss vitu Ambavyo tunaweza tukafanya kuhakikisha kwamba vinafanyika sahihi kuweza kupromote game at the right, kwa sababu tukipromote right, hawa ndio youth wa baadaye wa nchini, hawa ndio watakuja kuwa makocha na nini, na hii itafungua opening nyingi, kwa sababu mimi nasema michezo ni ajira. Nitakupa kiwanja ambacho kingine tunajenga Kigamboni, pale Premier Bet na Premier Projects. Kwa hiyo sasa kile kiwanja kinajengwa, kina expand na darasa, kutakuwa na changing room, locker room na ofisi. Unaona? Sasa pale tunataka kufanya academy ya upande ule, wale watoto wa ile ile yote wao wanakuja pale kama walivyosema sasa, wanakuja wanakuwa trained pale. Umeona? Sasa pale ina maana kutakuwa na shule ziko involved na curriculum tutahakikisha is done the right way. Kwa hiyo mi nafikiri kwa commission hii ina kazi kubwa na tutaendelea kushirikiana na serikali. Nafikiri pia katika seminars tunavyowaleta wale viongozi wa mikoa wanakuja Dar es Salaam, na nikumbuka nikwambia tunahakikisha kila commission awe na watu mikoani. Kwa hiyo huyu anavyofanya kazi wa juu hawezi kufanya kazi peke yake, lazima aweze kuwalead wenzake waweze kwenda kule mikoani kuweza kufanya kazi, na yule wa mikoani naye atakuwa na watu wake, kwa hiyo waweze kutap sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni kwa hatua kwa hatua tutafanya hivyo. Nafikiri tutaanza, tutachagua sehemu fulani, uwe na target. Huwezi kufanya yote kwa pamoja, sababu nakumbuka tulipokuwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete alitupa namba za sekondari nchini, akatuambia sijui 14,000, 13,000 na kitu. Kwa hiyo huwezi ku access zote, lakini lazima uchague sehemu ambayo itakuwa center ambayo utakuwa unaleta watoto na shule zinajua zinakuja, lakini zile sehemu, zile shule ambazo zina court, definitely we need to access them, kuwapelekea vifaa na vitu kama hivyo. Na sasa hivi kwa sababu na relationship ya FIBA tunayo, na hivi vitu tutavipata, ni haki yetu kutupa kama shirika, kama sisi members wao, tutavitumia sahihi tuweze kuhakikisha mipira huko inafika na tunaendelea kudevelop infrastructure.
Naam, this is how we ended up. Hiyo ndio jinsi ambavyo tumeweza kumsikia makamu au vice president wa TBF Rwehabura Munyagi Balongo akizungumzia miezi mitatu ya uongozi mpya wa TBF na kile ambacho wamekifanya mpaka hivi sasa. Miezi mitatu baada ya hapa tutakutana tena ndani ya Wednesday night kuangalia kile ambacho kimefikiwa na kama atakuwa amekuja nchini Magic Johnson au nani kuja kufundisha timu ya taifa, hiyo tutaijua. Lakini pia wale wachezaji raia wa Tanzania ambao ni Watanzania waliozaliwa nje ya Tanzania, nafasi yao katika timu ya taifa itakuwa vipi? Baskeball unajua na mambo yake. Sasa sisi tunaweza tuka ended up two balls or one ball? Just one.
Two.
Chest pass.
Ooh. Nani anadaka?
That's all for today.